Ni kwamba Rais William Ruto ameomba nchi ya China kuyasaidia mataifa ya Afrika kuwekeza vilivyo katika mashirika ya kifedha ulimwenguni ili kuwezesha bara la Afrika kupokea mikopo yenye riba nafuu kwa ajili ya maendeleo. Akihutubia kongamano la uchumi wa kidijitali Beijing, China, Rais Ruto vilevile amesema mchango wa China utahitajika katika kuleta mabadiliko katika mashirika hayo ya kifedha ili mikopo inayotolewa kwa Afrika isiwe na masharti ya kuilemaza kiuchumi.
Uchumi wa kidijitali na kutoa wito spesheli kwa taifa la China kuungana na mataifa barani Afrika kusaidia mataifa hayo kujiimarisha kiuchumi mbali na kupokea mikopo yenye riba nafuu.
China to work with us in the reform of the international financial institutions so that we can leverage on these institutions and use China's muscle to invest more in those institutions and to work with us in its reform so that countries in the developing world can access more concessional development financing to lift the huge burden on many African countries of liquidity that they experience at this point in time.
Rais Ruto akiendelea kushabikia uzalishaji wa kawi safi katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, amelitaja taifa la China kama mshirika wa karibu katika kuafiki uzalishaji wa kawi hiyo.
China's immense knowledge and capabilities in renewable energy will go a long way in ensuring that we unlock the huge potential of renewable energy assets in our continent and investments in green manufacturing, green industrialization.
Huku ulimwengu ukiwekeza katika uchumi wa kidijitali, Rais William Ruto amepigia debe bara Afrika kama eneo stahiki kwa wawekezaji, akikariri Afrika lina ukwasi wa vijana wenye bidii wa kuendeleza miradi na shughuli za viwanda.
Africa is emerging as the last frontier of global industrial transformation. With its tremendous endowments of millions of youthful, skilled, and educated young people, abundant natural resource wealth, including minerals and expansive tracts of arable land, as well as green energy potential, Africa possesses unique capacity to drive the next phase of global industrialization. This means that Africa can become the world's clean, green, cheap global manufacturing hub if the right volumes of investment is directed to our continent within a short time.
Kiongozi wa taifa amesema kama taifa, Kenya itaendelea kuwekeza katika uchumi wa kidijitali, kubuni nafasi tosha za ajira nchini, uwekezaji huu ukishirikisha wawekezaji kama China kuleta ufanisi mkubwa.
Ultimately, this is the irresistible promise of the digital economy, its capacity to be inclusive, democratic, to empower individuals and groups with global reach and limitless opportunity, and make possible the most efficient exchange of goods, services, and information.
Henry Tende, Look Up TV.
Tukirejea nchini, gavana wa Meru Kawira Mwangaza amekamatwa.